Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupenda taarifa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hii video ambayo inaonyesha Mwijaku ameamua ku appreciate na kukubali kwamba Mondi ni habari yao. Mondi ndo kila kitu. Mondi ni maji kama ambavyo watu wanasema. Maji usipoyanywa basi utaenda kuoga, usipoenda kuoga basi utaenda hata kuchambia. Kwa Diamond hakuepukiki kabisa, yani huwezi kumkwepa. Utahamia huku utamkuta, ukiamua kuzungukia upande wa pili basi utamkuta, ukiamua kulala utakutana naye. Baada ya Mwijaku kuwa ameposti ni video by the way ikionyesha ameamua kwenda kuprint t-shirt yenye picha ya Diamond Platnumz. Sasa watu kwa jinsi ambavyo wanafahamu Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akimkosoa Diamond vikali sana kwa kile kitu ambacho anakifanya, yeye anamkosoa Diamond. Akitoa mziki utasikia mziki ni mbaya, mara anakuwa anamlinganisha na kina Timbulo kwamba Diamond hana kipaji cha kuimba, anafananishwa na kina Timbulo, hawezi kuimba, hajui kuimba, unajua zile. Sasa leo ghafla tunashangaa Mwijaku mpaka amefikia hatua analipa pesa yake kwenda kuprint t-shirt yenye sura ya Diamond. Basi tunaamini amemkubali kweli kweli. Licha kuwa watu wanasema kwamba endapo Mwijaku ataenda kuulizwa ni kwa nini umefanya hivyo, atakwambia Diamond ameishiwa, hana mbinu, nimeamua kumsupport aweze kurudi mjini tena. Unajua zile kwamba mwamba nimeona anapotea kimziki, nimeona ni msupport tu aweze kupata na yeye kidogo attention, maana bila mimi hakuna wa kumuongelea tena Diamond Platnumz, kwa hiyo imebidi nimrudishe mjini. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole pia ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Mwijaku akiwa kwenye muonekano huo, lakini watu wakimwambia kwamba ile kauli ya kwamba Diamond ni maji hakika imeenda kudhihirika na kudhibitika kwamba ni kweli kabisa, mwamba hakwepeki. Kama ilivyotoka video, Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli hapa. Juma Lokole akacheka sana baada ya kuona hiyo video, akasema kwamba habari ndo hiyo jamani, habari ndo hiyo. Basi huyu jamaa anamkubali sana Mondi, anamkubali sana Mondi hadi mshipa wa mwisho. Sema tu ndo hivyo, huwa anaamua kumbishia tu kwa sababu ya njaa zake ambazo anakuwepo nazo kwa kipindi hicho. Anasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Kumbe Mwijaku naye ni timu Mondi kabisa, tena kindakindaki kuliko hata sisi. Maana mtu mpaka kufikia hatua kwenda kutengeneza t-shirt, wakati mimi sijawahi kufikiria, licha kuwa ni shabiki wa Diamond, sijawahi kufikiria hata kwenda kutengeneza t-shirt ya Mondi. Yeye na wale wachora tattoo za wasanii hawana tofauti yoyote. Mwijaku anamkubali sana Mondi. Wasema hajawahi kumchukia, anajitafutiaga tu riziki jamani, anajitafutiaga riziki lakini hajawahi kumchukia. Huyu mwamba anamkubali kweli kweli, anamkubali sana Mondi, anamkubali mno, tena ni shabiki yake mkubwa sana. Sema tu ndo hivyo, njaa huwa zinamsumbua, anaamua kuzungumza vitu vingine ambavyo havipo kwenye line. Mwijaku ni mnafiki mno, anamkubali Mondi kinoma, ila anajishauaga tu, lakini ukweli ni kwamba Mondi ndo kila kitu kwake. Ni bosi wake, lakini pia anamkubali sana. Wasema huyo naye si maokoto, kila mwenye hela kwake ni maji, sio Diamond tu. Yaani Mwijaku yeye akiona sehemu kuna pesa lazima akajiweke na ajipendekeze kwelikweli. Yaani hawezi kuacha kujipendekeza. Akiona kuna pesa lazima atafanya juu chini aweze kuwa karibu na tajiri. Wasema huku mlikofikia mnakufuru sasa jamani. Na ni maji kwelikweli, Diamond ni maji, hakwepeki, hauwezi kumkwepa, hakwepekiki. Wanasema kwamba chawa anatafuta maokoto jamani, mwacheni. Chawa anapambana kupata chochote, mwacheni apambane kupata chochote. Wasema chibudi chibude, Simba young sio zee. Yani huyu hapa ni kijana mpambanaji, machao wote lazima watabaki kwake. Miaka nenda rudi, huyu tunafahamu Mwijaku ni shabiki mkubwa wa Mondi. Wasema maji kwenu nyie machawa, sisi kwetu ni msanii mzuri tu, lakini maji ni kwenu nyinyi ambao mnajipendekeza kwa Diamond kila kukicha. Yamekuwa hayo tena, njaa ni mbaya kweli kweli. Mwamba ameona hela hazipo, ameanza kujipendekeza kwa Diamond kwa kutengeneza ma t-shirt ili Diamond amuone na amsupport, ampatie chochote chakula. Wanasema kwamba kwani wana ugomvi? Wanasema kwamba kwa hiyo mmegoma kabisa kununua magari japo kuwa anauza bei ndogo, okay? Wanasema kwamba mwambie Diamond basi amdinye alafu atuvujishie tuone. Wanasema kwamba njoo unisikie cha maneno. Haujakosea kabisa, anatembea kama Agrey Morris. Wanasema kwamba huyu mwenzio asema yeye ni kimya kimya. Mashabiki ni marafiki sana mdomoni, wanamponda ila mioyoni wanamkubali. Diamond anakubalika sana kwa Mwijaku kama hamjui, na Mwijaku anamkubali mno. Anasema kwamba Mwijaku unaitwa na Juma Lokole, only in Bongoland jamani. Kweli huyu mwamba anajipendekezaga kwa kasi kweli kweli. Mwijaku ndumila kuwili huyu, yani hajawahi kuwa mkweli. Ukimwamini Mwijaku umepotea mwenyewe, umejipoteza mwenyewe. Kwa hiyo ukimwamini tu umekwisha, maana huyu ni mnafiki kweli kweli, ni mnafiki sana bwana. Huyu anasema kwamba jamani, mbona kama vile ndugu yetu hapa analazimisha vitu. Mwijaku anatafuta nini kwa Diamond wakati kila siku anamtukana, kila siku anamkandia, anamuongelea vibaya, alafu leo anajipendekeza na kuanza kuposti ma t-shirt. Ili uweje kwanza? Sisi tumeshakufuta, hatuna time na wewe, hatuna shida ya kujipendekeza. Basi kwamba du, kweli bana, nimeamini pesa haishindwi. Mwijaku leo hii ni wa kujipendekeza kwa Diamond wakati alikuwa akimpondea akimuona ni mtu ambaye hana maana, hafai. Eti leo amekuwa tena ni mtu mzuri. Kweli pesa haishindwi. Mwijaku ni mchawi huyu, haiwezekani. Haiwezekani kabisa mtu ambaye kila siku unamtukana eti leo unajipendekeza, unatafuta pesa kwa lazima mzee wewe. Lakini zote ni njia za utafutaji. Kama anatafuta pesa kwa njia ya kumpost Diamond, na ni njia pia ya utafutaji, anahakikisha kabisa anapata kila ambacho anakitaji kwa muda sahihi, kwamba nikifanya hivi Diamond nitamfurahisha na yeye anaweza akanisaidia nikapata maokoto. Kwa hiyo Mwijaku anapambana kuweza kuyapata hayo maokoto. Wasi kwamba du, kweli Mondi ni maji hapingiki. Wasi kwamba haya ongela zake bana, kwani shida ni nini? Kumshabikia mtu inakuwa ni ugomvi. Mwijaku wala wasikupelekeshe bana. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop now, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya makingo unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa nyingi ambazo daily sisi tunakuwa tunakusogezea mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Ciao.